Mtayarishaji mkubwa na mkongwe kutokea nchini Marekani, Swizz Beatz, amethibitisha kuingia studio na msanii kutokea hapa Afrika ambaye kwa sasa yupo nchini Marekani kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, Wizkid L, msanii huyu kutokea nchini Nigeria. Na ukumbuke Swizz Beatz pamoja na mkewe Alicia Keys walionyesha kabisa kufurahishwa na aina muziki kutokea kwa msanii huyu. Tangu mwaka 2015 ajirekodi kipande cha video akionekana kucheza wimbo wa Ojuelegba, hit ya mwaka huo, na haikuishia hapo, walizidi kuonyesha love kwa msanii huyu kipindi ambacho Made in Lagos album imetoka mwaka huu mapema. Alicia Keys aliitaja kama greatest album of all time kupitia Twitter, na ikuishia hapo pia. Kupitia Made in Lagos tour, kipindi ambacho msanii huyu alikuwa akifanya tour hiyo nchini Marekani, Swizz Beatz pamoja na mkewe Alicia Keys waliamua kushow love kwa msanii huyu kuhudhuria kwenye moja ya tamasha lake huko State, na hii ikawaonyesha kabisa kwa sasa penetration ya muziki kutokea nchini Nigeria kwa Marekani, hasa kwa mastaa kubwa kama hawa, imekuwa ni kubwa sana. Kupitia kwenye Instagram ya producer huyo Swizz Beatz yenye wafuasi milioni 4.1 ameweka picha hii ambayo ikimuonyesha akiwa na Wizkid L studio na kuandika The Wiz and Swizz, kisha akaweka emoji ya mikono juu afu akaandika Nigeria N. Miongoni mwa mastaa kubwa ambao amekuja kureact kupitia posti hii ni Busta Rhymes ambaye yeye amekuja kuweka emoji za moto, so get well for some magic kwa kazi kati ya Swizz Beatz pamoja na Wizkid L. Ukumbuke kipindi ambacho Wizkid L alipokuwa akifanya tour yake nchini Marekani alitangaza kwamba anakuja na albamu yake na kwamba ilikuwa imekwisha kukamilika kwa asilimia 50, na baadaye akasema kwamba tayari albamu hii imekwisha kukamilika na kwamba atakapoimaliza tour yake kwa Uingereza na sehemu zingine ambazo zimebaki ataiachia rasmi albamu hii. So tunasubiri kuona kama haya yatakuwa ni miongoni mwa mapishi ambayo yatapatikana kwenye albamu hii baada ya Made in Lagos. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.